Changamoto nyingi, wazazi wanasema ugumu wa maisha, wengine wanasema watoto siku hizi mitandao, kwa hiyo hawapendi kwenda shule. Lakini mimi natoa rai kwamba ni muhimu kuwapeleka watoto shuleni, kwa sababu kwa mzazi mtoto kwenda shule ni kama amewekeza. Huku ndio kuwekeza. Maana mzazi labda hana shamba, mzazi hana mifugo, lakini mtoto akienda shule yeye ndiye anakuwa yeye ndio rasilimali wako. Lakini hata taifa sasa bila hawa watoto kusoma, kuendelea kupata elimu mbalimbali, sisi Watanzania tutaendaje? Inabidi tutegemee wazungu kuja kuendesha nchi, waje watuchanje chanjo, waje watengeneze chanjo za COVID, wafanye nini? Kwa sababu watoto wetu hawakupata elimu. Kwa hiyo wazazi wapeleke watoto wao shuleni, na serikali tumejitahidi kupanua wigo wa shule kuanzia darasa la kwanza na mpaka chuo kikuu, na sehemu zingine tumetoa elimu hii bure, ili kila mtoto aweze kupata nafasi ya kwenda shule. Kwa hiyo mzazi usikubali ushawishi na mawazo ya kizamani. Wengine wanasema usisomeshe na watoto wa kike kwa sababu wataolewa. Hayo yamepitwa na muda. Hebu uliza watu wengi, watu wanaosaidiwa nyumbani kwao ni wale ambao wamesomesha watoto wa kike, kwa sababu wale wana uchungu na wazazi wao. Kwa hiyo nategemea baada ya kusema haya, basi wazazi wengi watawapeleka watoto wao katika shule na serikali itawasaidia katika kuwasomesha watoto wao. Mimi nadhani kinachotakiwa kuboreshwa zaidi ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza, lazima wale walimu wanaofundisha waweze kupewa motisha. Nasikia sasa hivi walimu wanalazimisha kila mtoto atoe 3,000, wanaita speed test, asubuhi asubuhi. Kama hana hela hiyo anasachiwa mpaka mfukoni, hizo hela zipatikane kwa hawa darasa la saba. Kwa hiyo tutafute namna fulani ya kuwapa motisha walimu hawa waweze kufundisha vizuri. Lakini lingine, madarasa wamejaa mno. Darasa moja lina watoto 3,000 wa nani na 300. Shule moja ina watoto 3,000, wamegawana A B C. Shule zinaitwa jina sijui ni A sijui nini. Sasa hawa hawasomi, ni furugu kutwa. Kwa hiyo tuendelee kupanua. Sasa hivi tuna si ni uchumi wakati. Kwa hiyo kwa nini tusipanue shule hizi zikajengwa nyingi ili hawa watoto waweze kuingia madarasani na kuweza kusoma na kuelewa bila kubanana ndani ya shule. Kwa hiyo swala hilo ni la muhimu sana. Lakini la nne, la tatu ambalo ni la muhimu sana, watoto waandaliwe mapema katika kujiandaa kwa masomo mbalimbali kama pre-form 1. Kwa mfano hapa Perfect Vision tuna kozi za pre-form 1. Kwa hiyo watoto waje wajiandae ili wakiingia form 1 wasionekane ni wageni katika darasa hilo.